Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, wengi mnafahamu hamahama ya vyama hivi vya siasa, wabunge, madiwani, viongozi mbalimbali ndani ya vyama vya upinzani hasa CHADEMA na CUF na ACT Wazalendo kwa mbali, wamekuwa wakipoteza viongozi wao mashuhuri wakitimkia Chama cha Mapinduzi CCM tangu kuingia madarakani kwa Rais Daktari John Pombe Magufuli, ambaye sifa anazo zake za kutosha, lakini pia kuna wakosoaji ambao wako nyuma yake kulingana na mambo mbalimbali. Hizo ndo siasa na hatuna budi kukubaliana na yale yote ambayo yanatokea, kwamba lazima usifiwe, lazima ukosolewe, na unapokosolewa lazima ukubali kama ni jambo jema la kukubali, lakini sio lazima pia ukubali, inategemea na yule anayekosoa amelenga, ana pointi ya kukosoa au anakosoa tu kwa sababu ni mwanasiasa. Hayo tuyaache. Pointi yangu nataka nikufahamishe, wengi hii hamahama mmeiona wengi. Wabunge takribani 10 kutoka vyama vya upinzani hasa CHADEMA na CUF wametimkia CCM. Mbunge mmoja pekee yake ndiye ambaye ametoka CCM na kwenda CHADEMA. Huyu si mwingine ni yule Lazaro Nyalandu aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini. Aliwahi pia kuwa waziri wa maliasili na utalii enzi za Jakaya Kikwete kwenye uongozi wa awamu ya 4. Sasa nataka nikuletee kama makala fupi kidogo kuhusiana na hii hamahama. Kabla ya hii hamahama ya madiwani na wabunge ambayo imetokea sana kwa upinzani kwenda CCM, ikumbuke kwamba na CCM na wenyewe waliwahi kukumbwa na kisa kama hiki cha hamahama nyingi ambayo iliwasumbua pia vichwa sana, na hii ilikuwa ni katika wakati ambao ulikuwa ni mbaya sana wa kuelekea kumpata nani angesimamisha bendera ya CCM katika kile kiti cha urais ambapo alipatikana Daktari John Pombe Magufuli. Ni miezi michache tu ilikuwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 liliibuka wimbi la wanachama wa vyama vya siasa kuhama vyama vyao kwenda vingine wakiwa na sababu mbalimbali. Ikumbukwe Chama cha Mapinduzi CCM kiliumizwa zaidi na wimbi hilo, huku wanachama wakidai kwamba chama hicho kilikuwa kimechoka na kimepoteza mwelekeo na kwamba hakikuwa tena na uwezo wa kuongoza nchi. Kishindo hicho cha mtikisiko mkubwa kilianzia kwenye utawala mzima wa Rais Dr. Jakaya Kikwete, na halikuwa jambo la kawaida sana, lilikuwa ni jambo gumu kabisa kwa CCM. Lakini kishindo kilitikisa zaidi katika ukumbi ule wa mikutano kwenye chimbuko kuu na katika manispaa ile ya Dodoma. Wakati huo haijapata hadhi ya kuwa sasa jiji. Unajua Dodoma sasa hivi imekuwa jiji, hususan katika vilima vya Chimwaga pale kilikofanyika kikao kizito kabisa chenye maamuzi mazito yaliyoeleza wapi CCM iendelee, wapi CCM ielekee. Ikirejewa siku na tarehe zilizokuwamo hapo, mada si nyingine bali ni nani angepeperusha bendera ya CCM kuwania nafasi ya urais kumrithi mzee Jakaya Kikwete. Kumalizika kwa hoja hiyo hakukuiacha CCM salama. Baadhi ya vigogo wake ambao walikuwa nguzo muhimu walinyauka na kunyanyuka na virago vyao. Taarifa hiyo hiyo ndiyo ikawa habari na neema zilizobadilisha ustawi wa upepo wa chama kikuu cha upinzani, yaani CHADEMA, kwamba wamekuwa imara. Ghafla walijikuta wana mgombea mpya wa urais. Jina lake ni Edward Ngoyai Lowassa. Huyu ni mbunge na waziri mkuu mstaafu ambaye pia alishakalia kiti cha uwaziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa huyo katika ugeni wake ndani ya CHADEMA aliambatana na mwenzake waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye ambaye pia ni waziri na mbunge mstaafu wa jimbo la Hanang ambaye aliangukia ujirani na Monduli. Wengine kadhaa katika safu hiyo ya CHADEMA alikuweko kocha mpanga timu wa CCM Kingunge Ngombale Mwiru. Mzee huyu Mungu amweke mahala pema peponi kwa sababu kashatangulia mbele ya haki. Viongozi na makada waandamizi Hamisi Mgeja, Mgana Msindai, wote hawa, Johnny Guninita, Matson Chizi, Bakari Mwapachu na Onesmo Ngole. Wote hawa waliungana na Lowassa kutoka CCM na kwenda CHADEMA, na hii ni mara baada ya jina la Lowassa kukatwa kabisa katika hatua ya awali ya kupata wale wagombea wa kiti cha urais. CHADEMA wakampokea. Hakuishia hapo, kwani hata baada ya bunge kuvunjwa wapo baadhi ya wabunge kama vile mwanahabari Esther Bulaya, mbunge wa viti maalum ambaye pia ni Tunda moja kwa moja la umoja wa vijana wa CCM na James Lembeli walivua sare zao za kijani na kupeperusha bendera za CHADEMA. Kwa bahati nzuri katika safari hiyo mbunge huyu wa Esther Bulaya alifanikiwa kurejeshwa na CHADEMA kugombea na akashinda katika uchaguzi, na hivyo ni mbunge mpaka anavyozungumza. Lakini kwa James Lembeli hali ilikuwa tofauti kwa sababu alihamia CHADEMA na baadaye akaja akarejea CCM mara baada ya Magufuli kuingia madarakani. Bulaya safari hiyo aliibukia jimbo la Bunda mjini pale kama kada kijana machachari wa CHADEMA, alifanikiwa kumporomosha kigogo mzito aliyemzidi umri na uzoefu maarufu Steven Wasira. Steven Wasira amewahi kuwa waziri ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amekuwa akiongoza idara tofauti tofauti serikalini tangu enzi za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hivyo Esther Bulaya akitoka CCM akaenda CHADEMA kwa kishindo akiwa kijana machachari, aliweza kumwangusha Steven Wasira pale jimbo la Bunda mjini. Mwenzake Lembeli mwaka huu 2015 aliporudi kwa staili aliyoitumia Mwita Waitara, alivaa shati la kijani jimboni Ukonga siku chache zilizopita, lakini Lembeli safari hiyo akiwa kwenye fulana ya bluu iliyofanana na ya Bulaya, mambo hayakuwa mazuri kwake kama ya Waitara, kwani aliangukia pua na kuondoka katika orodha ya wabunge, yani hakushinda. Kwa hivyo hakushinda kupitia CHADEMA, lakini sasa hivi amesharudi zake CCM. Hata hivyo, baada ya kumalizika uchaguzi huo uliompa ushindi rais wa sasa Daktari John Pombe Magufuli, upepo wa siasa ulibadilika tena. Kuna wanachama walio ng'ambo ya upinzani waliomiminika tena kujiunga na CCM. Ikumbukwe siku chache tu baada ya uchaguzi, baadhi ya vigogo wa awali Bakari Mwapachu ambaye kipindi kifupi kabla ya uchaguzi alikuwa amemaliza kipindi cha ukatibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM kwa Singida Mgana Msindai walitangaza kurudi nyumbani CCM. Kurejea huko kulikuwa kama kumetia ufunguo, kwani wapinzani wakiwemo wabunge, madiwani, viongozi na wanachama wamekuwa wakimiminika ndani ya chama tawala ambao kisiasa ni pigo kwa vyama vya upinzani. Sababu kubwa ambayo wamekuwa wakiitaja ni kumkubali ama kumuunga mkono Rais Magufuli na serikali yake, wanavyochapa kazi kisiasa, ikiwa ni neema kwa serikali ya rais huyo ambaye pia sasa amekabidhiwa uwenyekiti wa CCM tangu Julai 2016. Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, CCM iliacha milango wazi ili kuwapokea wapinzani hadi wiki iliyopita ilipotangaza kufunga milango hiyo, ikiwa imefanikiwa kusomba wabunge na madiwani na wanachama wengi. Makamu mwenyekiti wa CCM Bara anaitwa Philip Mangula ndiye aliyetangaza kufungwa kwa pazia hilo akiwa mjini Morogoro kwamba Novemba 15 mwaka huu ilikuwa ni mwisho wa kuwapokea na kufafanua kwamba atakayejiunga baada ya pazia kufungwa atakuwa mwanachama wa kawaida na hatapata nafasi ya uwakilishi ya kugombea tena ndani ya CCM. Yaani unapojiunga, unapojiengua huko CHADEMA wapi wapi, unapoenda CCM utabaki kuwa tu mwanachama wa kawaida na utarejeshwa tena kuwa mbunge ama diwani. Hapa alikuwa anamaanisha kwamba kama atakuwa ni mbunge au diwani hawezi kupokea nafasi ya kuwania tena nafasi hiyo kama ilivyokuwa kwa wengine waliotoka upinzani kabla ya kufungwa kwa pazia. Huu ni uamuzi wa kamati kuu ya CCM kwamba ifikapo Novemba 15 iwe mwisho wa kupokea viongozi, madiwani na wabunge kutoka upinzani. Hivyo leo nimefunga rasmi jambo hili. Baada ya hapo atakayetaka kurudi atakuwa mwanachama wa kawaida, anasema Mangula. Mangula alitoa tangazo hilo huku CCM ikiwa imeshapokea wabunge 9 na madiwani 150 ambao pamoja na kujiengua upinzani waliteuliwa na chama hicho tawala kuwania upya nafasi zao na kufanikisha kushinda. Sasa tusikie wabunge waliohama kutoka CHADEMA. Wabunge waliojiuzulu nyadhifa zao kutoka CHADEMA ni Pauline Gekul wa Babati mjini mkoani Manyara pale, Mwita Waitara wa Ukonga kutoka Dar es Salaam ambaye sasa ni naibu waziri wa TAMISEMI, yuko Joseph Mkundi wa Ukerewe wa Mwanza pale na James Ole Millya wa Simanjiro Manyara. Wengine ni Dr. Godwin Mollel wa Siha Kilimanjaro, Julius Kalanga wa Monduli pale Arusha na Chacha Rioba wa Serengeti mkoani Mara. Pamoja na kujiengua kutoka katika chama cha awali, wabunge hao wametetea tena nafasi zao na kufanikisha kupata ushindi, hivyo bado wanaendelea kuwa wabunge hadi uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini wako waliotoka CUF, kama ilivyo kwa CHADEMA, chama cha wananchi CUF nacho kimekumbwa na hamahama ya wabunge wake. Aliyefungua pazia ni Maulid Mtulia wa jimbo la Kinondoni jijini Dar es Salaam. Wengine waliojengua kutoka katika chama hicho cha CUF ni Zuberi Kachauka wa Liwale mkoani Lindi, na kisha wa mwisho ni Abdalla Mtolea wa Temeke Dar es Salaam ambaye alijiunga na CCM Siku ambayo chama hicho kilitangaza kufunga pazia la kupokea wabunge na madiwani kutoka upinzani. Lakini wako viongozi waliohama CCM vile vile. Mbali na wabunge na madiwani, hamahama iliwakumba pia viongozi wanachama wa vyama vya upinzani, ambao kwa upande wa viongozi ni Anna Mghwira aliyekuwa mgombea wa urais kupitia ACT Wazalendo na mwenyekiti wa chama hicho taifa, kwa sasa ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Wengine ni Profesa Kitila Mkumbo aliyekuwa mshauri wa chama hicho ambaye kwa sasa ni katibu mkuu Wizara ya Maji na Umwagiliaji, aliyekuwa mwenyekiti wa baraza la vijana la CHADEMA Bavicha Patrobas Katambi ambaye sasa ni mkuu wa wilaya Dodoma, na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya uongozi CUF Julius Mtatiro. Lakini pia tusimsahau wa kuitwa David Kafulila, naye ni katibu tawala sasa hivi, alirudi zake CCM akitokea CHADEMA. Kwa ujumla ni kwamba wale wote waliojiondoa katika vyama vya upinzani kuanzia wabunge, madiwani, viongozi na wanachama ni kama walikuwa na kauli za kufanana ambazo zililenga kuunga mkono serikali ya awamu ya tano jinsi inavyojitahidi kuwaletea wananchi maendeleo. Lakini Mtolea alikuwa na sababu tofauti na za wengine. Mazingira aliyotangazia uamuzi huo pia yalikuwa ni tofauti, na hata siku yenyewe ya kujiondoa ilikuwa ni ile ya mwisho. Mtolea alitaja sababu zilizomuondoa katika chama hicho kwamba ni mgogoro kati ya wanachama wanaomtambua Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa na wale wanaomtambua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa katibu mkuu. Aidha, alitangaza uamuzi huo bungeni na tena siku ambayo CCM ilikuwa inafunga pazia rasmi la kupokea wabunge na madiwani wa upinzani, hivyo alifanikiwa kuwahi kabla ya pazia hilo halijafungwa. Alitangaza uamuzi huo wakati wabunge wakijadili muswada wa sheria ndogo ya fedha ya mwaka 2018, ambapo pia alitoa shukrani kwa wanachama wote wa CUF ambao hawamuungi mkono Profesa Lipumba anayetambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sijui mnaoshangilia mnashangilia nini, lakini tulio ndani ndiyo tunayojua. Huu mgogoro umefika hadi hatua ya kutishiana maisha huko mtaani. Kwa hivyo tunashukuru wote kuanzia wewe Spika Job Ndugai kwa ushirikiano tuliokuwa nao hapa, waziri mkuu, wabunge wenzangu haswa wa kambi ya upinzani ambao wamekuwa karibu na mimi, hata wale ambao hawakufurahishwa na uamuzi wangu huu. Najiuzulu nikiwa bado natamani kuwahudumia wananchi wa Temeke. Kwa hivyo nakaribisha vyama vyote kuanzia CHADEMA, NCCR na hata CCM kujadiliana namna tutakavyoweza kushirikiana, alisema Mtolea, huku akishangiliwa na baadhi ya wabunge. Lakini masaa machache baadaye, huyu Abdalla Mtolea aliyekuwa mbunge wa Temeke kujiuzulu kutoka CUF na kwenda CCM alipokelewa CCM na katibu mkuu wa CCM anaitwa Dr. Bashiru Ali, akamwagiza aende katika moja ya tawi kwenye jimbo la Temeke ajiunge na CCM. Mambo mengine yatafuatia. Kwa tunasikilizia kama CCM atamrejesha kugombea tena ubunge katika jimbo la Temeke kwa sababu aliwahi ndani ya ule muda, au itakuwa namna gani vipi? Sisi ngoja tusubiri tuone. Nini maoni yako kuhusiana na makala hii ndefu kidogo yenye uchambuzi wa kina kuhusiana na ile hamahama iliyoanza kuwakumba CCM na baadaye ubao kageuka upande wa pili, shilingi kageuka upande wa pili, ikaanza kuharibu upande wa CHADEMA na vyama vingine vya upinzani. Ikumbukwe vizuri, nimeanza kwa kufafanulia tangu mchakato ulivyoanza kumpata Rais Magufuli, jinsi ya mama ilivyokuwa. Nimetaja kina Lowassa, kina Sumaye na kina Ngombale Mwiru marehemu huyu mzee wetu, na nikaja nikatirika na hiyo listi mpaka wabunge wale waliojiuzulu na majina yao. Nimekuambia wabunge ni madiwani sijaweza kuwataja wote, lakini nimekupa listi ya wabunge ya madiwani ambao wamejiuzulu kutoka upinzani ni takriban 150 hivi na ushe, wanaweza hata wakazidi. Arusha ikiwa inaongoza ambayo ni ngome ya CHADEMA, madiwani wengi sana wametimka pale Arusha, katika jimbo lile la Joshua Nassari, Arumeru Mashariki ile, Arusha mjini kule Monduli wametimka wengi, na Arusha mkoa wote wa ujumla umempoteza mbunge mmoja kutoka CHADEMA na kwenda CCM. Pale kwenye ngome pia ilikuwa ngome ya CCM enzi za Lowassa, ikaja ikageuka kuwa ngome ya CHADEMA, na sasa hivi wametimka, sasa imebaki kuwa ngome ya CCM kwa sababu aliyekuwa mbunge wa pale amerudi CCM, Julius Kalanga. Kwa hivyo makala hii ni ndefu kidogo na imechambua kwa kina upande wa CCM, upande wa CHADEMA, upande wa upinzani kwa ujumla. Unaweza ukatuambia maoni yako hapo. Tuambie kwenye sehemu ya kutoa maoni, usisahau kulike alafu kusubscribe Gilly Bonny Online TV kwa habari nyingine kali kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.